Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Hata wewe pia ukitaka utaweza kama walivyoweza hawa ambao kwamba waliotutangulia. Nyanya alikuwa na mjukuu wake akiishi naye. Wakati alivyoinuka siku moja ya masiku asubuhi, ametoka nyumbani kwake. Nyanya ilikuwa ni nyumba zake zamani, vyoo viko mbali na nyumba iko mbali. Wakati ametoka nyumbani, katika nyumba yuenda chooni, akakuta kwamba kuna alama ya miguu ya mtu ambaye kwamba alioingia usiku. Ilikuwa nyumba yenyewe boma lake ni la mchanga tu, na ilikuwa ni mtu mzima yuelewa, akiangalia ile miguu akaona ni mwanaume. Na katika ile nyumba alikuwa anaishi na mjukuu wake peke yake, tena mjukuu wa kike. Nyanya akapata dhiki sana, akajua wazi kwamba binti yangu bila shaka jana usiku ameingiza mwanaume. Hakuwa na raha, hakushinda na raha. Pale pale akamtafuta, maanake alikuwa nyumba yao ilikuwa ni jirani na msikiti. Akamtafuta imamu, akamwambia kidogo nina mazungumzo na wewe. Akaja imamu, akamwambia naomba ikiwa kuna kijana yote ambaye kwamba unamjua ni mwema, niko tayari kuoa, nataka kumwozesha binti yangu. Imamu akasema mbona ni haraka haraka hivyo? Akasema ndio nimeamua hivyo. Akamweleza vile alivyoona, kwa hivyo naogopa sije likatokea lolote la kutokea. Na kijana ilikuwa ni yatima, hana baba wala hana mama, wote alifariki. Akasema pale msikitini kuna kijana namjua, ngoja nijaribu kuzungumza na yeye nimsikilize. Kijana akaitwa. Kijana alivyoitwa akashtuka sana. Kuna nini tena naitwa nyumba ile? Ni kwa nini kijana ashtuke? Sikiliza. Kijana alivyoingia pale akaelezwa habari ile iliyoko pale. Kijana akasema ni sawa, mimi ni hakuna mwanaume ambaye kwamba anayekataa kuoa kama ni mzima, mimi pia nataka kuoa, lakini si mnaona hali yangu kuanzia niinukie, maisha yangu ni msikitini tu, kidogo nikipata, zingine nikikosa, sasa nitampeleka wapi? Bibi akamwambia hata usiwe na shaka, mwanao mjukuu wangu, hii nyumba tunaishi hapa, lile shamba pale, ile ardhi pale, hizi plot zilizoko hapa zote ni zake. Wazazi wake walivyoondoka, sema sawa. Nikaha ikafungishwa. Nikaha ilivyofungishwa, nyanya anatafuta kitu kidogo cha watu kufungua kinywa, vile ni asubuhi. Akasema nakumbuka nilikuwa na mala yangu jana usiku, niliacha jikoni, wacha niende. Achukuliwa ile mala akaletwa. Yalivyowekwa pale mbele ile mala, kijana wacha aanze kulia. Kijana akalia, akalia, akalia. Akazidi kushangaza watu. Ile mala ikifunguliwa, kumbe huyu kijana ilikuwa ile miguu ilionekana asubuhi jana, leo asubuhi ilikuwa ni yake. Ilikuwaje? Huyu kijana alizidiwa na njaa kule msikitini, akaja pale katika nyumba na akaingia paka jikoni, akaona ile maziwa, akatia mkono, akataka kula, kisha akakumbuka kwamba hiki ninachokila ni cha haramu, Allah Subhanahu wa ta'ala hako radhi na mimi. Akarudi msikitini, akaomba tauba sana, kwamba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alivyoona yale yale maziwa ambayo kwamba aliyotia mkono akayaacha katika njia ya haramu, leo Allah Subhanahu wa ta'ala amemletea maziwa yale yale, kisha tu sitoshe akamletea na mke wa bure, sitoshe na nyumba na ardhi. Kwa hivyo hata mimi pia na wewe tunaweza, tukiacha ya haramu, Allah Subhanahu wa ta'ala atatuletea mengi mazuri kama walivyoweza wao, hata mimi na wewe pia tunaweza. Wa alaikum salam wa rahmatullahi